بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Khudh Aqidatak, na leo tunasoma darsa ndogo, tunasema hal fil islam sunnatun hasanatun, je, katika Uislamu kuna sunna ambayo ni hasanun? Anasema naam, jawabu na ndiyo. Fil islam sunnatun hasana, katika Uislamu kuna sunnatun hasana. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islam, yule ambaye atakaye huisha katika Uislamu sunnatan hasana, mwenendo uliokuwa mzuri, yani sunna iliyokuwa mzuri, falahu ajruha, basi yeye atapata malipo yake ya hiyo mwenendo ambao umeuhuisha, wa ajru man amila biha, na malipo ya yule ambaye atakayefanyia kazi sunna hiyo ambayo yeye kaihuisha, min baadihi, baada yake yeye, man baadahu, wale watakaokuja baada yake yeye, min ghairi an yankusa, pasipo kupunguza, min ujurihim, katika malipo ya wale yani atapata malipo yeye yule alohuisha ile sunna kwa hao watakaofanya, min ghairi an yankusa min ujurihim shay'an, pasipo kupunguza katika malipo yao wale ambao wanaofanya chochote. Yani wewe kama mtu kafanya kaihuisha sunna hasana, wewe ukaiendeleza kuifanya, basi yeye atapata malipo kama vile ambavyo wewe unapata kwa kuifanya kwako, kwa sababu ya kuihuisha kwake mpaka wewe ukaweza kuifanya. Lakini kule kupata kwake yeye malipo kama yale unapata wewe, haitakupunguzia wewe katika malipo yako chochote kupata kule. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari. Hadithi hii ndio Imam Bukhari katika Sahihi Bukhari. Anasema man sanna fil islam sunnata hasana, yule ambaye atakayehuisha katika Uislamu sunna iliyokuwa nzuri au mwenendo uliokuwa mzuri, falahu ajruha, basi atapata malipo ya kukuhuisha kwake sunna hiyo, wa ajru man amila biha, na malipo ya yule ambaye atakayefanya atafanyia kazi mwenendo huu ambao ikauhuisha, min ba'dihi, man ba'dahu, wale ambao watakuja baada yake yeye. Tena min ghairi an yanqusa min ujurihim, pasipo kupunguza malipo yao wale watakaofanyia kazi mwenendo huo, shay'an shay'un, chochote haipungui, hawapunguziwi kitu. Darsa yetu hii itaishia hapa hapa katika hii hadithi kuelezea katika Uislamu kuna sunnatu hasanan, sunna iliyokuwa hasana, iliyokuwa nzuri. Na kwa mujibu wa hadithi ya Mtume ni hiyo, mtu atakayehuisha sunna iliyokuwa nzuri basi atapata malipo yake na malipo yule ambaye atakayefanyia kazi baada yake yeye, na wala haitapunguzia malipo yao wale watakaofanya kazi chochote kwa kupata kwake yeye huyo. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.